Tukiachana na hayo masuala ya elimu, yani wawakilishi wa bunge la kaunti ya Meru walitatiza kikao cha siku ya Jumatano, yani jana asubuhi, ili kujadili suala la utovu wa usalama katika eneo la Tigania na Igembe karibu na mpaka wa Meru na Isiolo. Zaidi ya ng'ombe 1000 wameibwa na wizi na wezi wa mifugo katika muda wa juma moja sasa. Wawakilishi wadi hao wametoa wito kwa waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kuendesha operesheni ya usalama ili kuokoa mifugo iliyoibwa.
Ile ng'ombe ambayo imeweza kuibiwa saa hii peke yake 22 na 23 ni ng'ombe ambayo ni ya takriban milioni 100. Na Waziri Kindiki alikuja alikuwa amesema operation itafanywa katika Meru County, Samburu na Isiolo County ili tuweze kurecover ng'ombe yote ambayo imeweza kuibiwa. Lakini viongozi wa Samburu wakaweza kutokelezea, wakasema ya kwamba wanajua watu ambao wamekuwa wakiiba ng'ombe, wakasema wapewe muda waweze kurudisha hiyo ng'ombe na waweze pia kuona vile wataweza kusimamisha wizi wa ng'ombe katika hilo eneo. Lakini inaonekana hawa watu ile muda walikuwa wanaomba ni muda wa kujipanga ili waweze kuiba, kwa sababu saa hii they are more organized, they are more prepared, they are more equipped vile wanakuja.
Nataka kuuliza serikali yetu, hivi wameshindwa kuona ng'ombe 1000 mahali zinapitia, ili hali vitengo vyetu vya uchunguzi vinakujia hata mhalifu mmoja kwenye nyumba yake mahali amejificha?
Sisi ni watu watulivu, watu wenye wako na amani. Sisi tunaomba wacha watu wetu warudishiwe ng'ombe yao na waishi na amani, na hawa majirani wetu pia wakae na amani.